Katibu wa Kamati Kuu ya CCM ya Taifa, Siasa na Mahusiano ya Kimataifa, Ngemella Lubinga amesema kutunza siri kutawaongezea heshima wanachama na viongozi wake na kwamba ndio uhai mkubwa wa chama hicho. Tumaini Msohoya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza kwenye mkutano wa mwisho wa Baraza Kuu la Wazazi lililofanyika jijini Dar es Salaam, Lubinga amesema hakuna mfumo wowote duniani usiojengwa kwa usiri, hivyo hatua ya baadhi ya wanachama na wajumbe kutokuwa na siri kunawashushia heshima na kukibomoa chama hicho.
Jamii au mfumo unajengwa na usiri. Baba na mama wakipigana wanapigania chumbani, wakitoka watoto wanadhania baba na mama walikuwa wanafukuza panya, wameingia wapi? Kwenye kabati za nguo. Siri ndiyo inatujenga sisi. Mama akielezea historia yako tangu unafika hapo, ni mengi anayajua. Sasa tuwaombe basi, kuweka chama na jumuiya zake kuwa imara ni kuwa wasiri, na usipokuwa msiri usidhanie watu watasema fulani anavijua, unazidi kupoteza heshima yako.
Akifungua kikao cha baraza hilo, mwenyekiti wa taifa wa jumuiya ya wazazi Abdalla Bulembo amesema haikuwa rahisi kumaliza miaka 5 ya uongozi wake.
Leo tunamaliza miaka 5. Haikuwa rahisi, ilikuwa misukosuko mingi, yalikuwa matatizo mengi, tumekwaruzana mno, wengine tunaangaliana usoni hapa, hatutaki kuchukua hata sekunde moja. Sisi tumerithi mali za wazazi wetu, tumekuwa tukiondoka tuache alama, lakini baraza hili tunaacha alama ya ghorofa 14 pale Mchikichini.
Hata hivyo, nusu ya wajumbe wa baraza hilo lenye lengo la kupitia majina walioomba kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya jumuiya hiyo walilazimika kutoka nje kwa kuwa waliomba tena kugombea nafasi hizo. Wakizungumzia hali hiyo, baadhi ya wajumbe hao akiwamo Adam Malima wanasema:
Kikao cha leo cha baraza kuu ni kikao cha uteuzi. Kwa hiyo definitely kama wewe unashiriki kwenye kikao cha uteuzi na wewe mwenyewe unagombea, kwa hiyo unakuwa uko kwenye nafasi ya kushinikiza uteuzi wa wale wagombea ambao wanaweza na wewe unakuwa kama unapanga matokeo. Yaani kwenye mpira tungesema tunapanga matokeo. Maana yake unatarajia kwamba mimi nikipita kwenye nafasi yangu ni vizuri niende na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo busara yake ni hiyo.
Nimetoka nje kwa sababu ya kanuni. Mimi ni mgombea, natafuta nafasi ya wenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha, na kikanuni siwezi kukaa pale, lazima tutoke, tujadiliwe, mapendekezo yatolewe kikanuni. Utaratibu mpya wa chama uko vizuri, ni katika harakati, katika juhudi za kufanya CCM iwe mpya kweli kweli, na pamoja na Tanzania mpya.
Chama kinajisafisha, kinajiingiza kwenye CCM mpya na Tanzania mpya. Maoni yangu ni kwamba tunataka kukitengeneza chama katika uhalisia wa kuonekana upya katika utendaji, hasa tunapoamua kupiga yale maovu, yale mambo ambayo yalikuwa yanakerekesha kwa wananchi na kwa baadhi ya watu ambao wako nje ya chama.
Tumeambiwa wote tunatoka kutoka ili kusudi wabaki wale ambao hawajagombea waweze kufanya mapendekezo na kuweza kuwateua wale ambao nafasi zao zinaishia kwenye kikao cha baraza bila upendeleo wowote au bila kuinfluence jambo. Maana ukiwepo wewe mgombea ndani ya kikao hicho, maana yake wewe unaweza ukafanya ushawishi ambao unaweza ukasababisha kukiuka kanuni. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanywa kiko sahihi kabisa na kwa kweli ni kitendo cha kidemokrasia.
Ni kikao cha Baraza Kuu la Wazazi la Taifa ambacho kinaketi hii leo kwa ajili ya kuanza kuchuja majina. Nikiripoti kutoka hapa, Tumaini Msowoya, Mwananchi Digital.